Mchungaji, umezungumza vyema sana, lakini matatizo haya ya ndugu kuingilia ndoa mara nyingi sana unakuta ni upande wa mwanamume ndio huwa anaingilia sana mara nyingi. Kwa nini? Shida iko wapi? Tatizo liko wapi? Ndugu wa mume. Na mpaka sisi kuna jumbe wanasema ndugu wa mume wanagubu hao. Pesa chako tuko umesikia hiyo. Kwa nini sana ndugu wa mume ndio anakuwa na tatizo kuliko ndugu wa mke?
Nitasema hili kwamba kuna ule msemo wa wanaume kusema ndoa au familia ni ya kwao. Unakuta hata mtu anakuja nyumbani anasema mmekuja kwangu, kwangu, hata kama mke yuko pale, yeye ndiye anayesema ya kwamba hiyo ni nyumba yake peke yake, wengine walioko hapo basi ni watu tu ambao wanatakiwa wajue ya kwamba ni yeye. Sasa mentality kama hiyo inabebwa na inachukuliwa hata na ndugu. Inategemea kwamba mwanzo wa mahusiano haya mwanaume amemorient vipi kwao. Lakini kama mwanaume ameonyesha kwamba huyu mtu niliyemleta ni wa thamani, ni familia ambayo tunaenda kutengeneza, na akaonyesha mipaka inayotakiwa kuwepo, basi matatizo hayo wanaume mara nyingi kweli huwa wanabeba hivi vitu, na ndugu wanaanza kujivuna, kaka yangu, mwanangu. Lakini unakuta pia wanaume ambao unakuta anafanya kazi, ana mshiko. Kwa hivyo ndugu sauti yao ni kwenye yale mafanikio ambayo mwanaume anayo. Sasa mwanaume asipotafasiri, asipowaelezea, asipozungumza msimamo wake juu ya mafanikio hayo na mahusiano yake na mkewe, basi ndugu wa mwanaume wanaweza wachukue nafasi hiyo kuanza kushambulia mwanamke. Lakini ni vizuri mwanamume aweze kuclarify, aweze kuweka hiyo mipaka. Na kwa sababu hiyo mwanaume labda ile wana saikolojia wanasema ego, egocentric. Wanaume ni mimi, kwangu, nyumba yangu, gari langu na hivi. Lakini ni vizuri mwanaume aweze kumlinda, aweze kutafasiri.
Naam.
Kwa mfano kuna kitu hapa niseme, kuna mtu mmoja wakati nafuatilia anasema ya kwamba your newly created family comes first. Mwanamke au mke ambaye umemleta ni mkeo, ndiye anayetakiwa kuwa priority, ndio wa kwanza, hata kama una baba na mama. Kwa hivyo hao waelezwe. Kwa hivyo mwanaume asinyamaze. Mwanaume ndio wa kwanza kuzungumza jambo hili, anatakiwa aelezee jamii yake, watu wake, na kuweka bayana kwamba ndugu yangu wa kwanza, baba najua wewe ni baba, ni mama, lakini ndugu yangu wa kwanza ni huyu hapa, ili wasianze kumshambulia.
Mchungaji, kama anakuelewa vizuri ndo kusema kwamba namna ambavyo ndugu wataingilia mahusiano ya ndoa fulani ni kwa vile kadri ambavyo kila mmoja katika ndoa ile atakavyomwadresi mwenzake kwa ndugu wake, kwa ndugu zake.
Ndio, ndio. Hiyo nakubaliana na wewe, ni hivyo.
Naam.
Yaani kama hawa wataonyesha misimamo yao kila upande, na misimamo hiyo haiwi katika hali ya kudharau upande fulani, upande fulani, lakini wote wakaonyesha msingi, msimamo, umoja ambao huo umoja unatafasiri kushikamana na ndugu wote, sio kuelekea upande fulani kwamba mama, let's say wewe ndio mme, au mimi, okay, kwa sababu yuko hapa, mimi nimeombwa milioni 1 upande wa kwetu, ninatuma milioni 1 na 100,000. Kuna shida inakuja upande wa Elizabeth, tunatuma tena, ninaamrisha tuma 200,000.
Sasa hapo kuna kitu, kuna shida mahali.
Shida inakuwa mahali.